Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, na ndugu wapenzi watazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne, Jumanne kabisa tulivu kabisa, tarehe ni tarehe 8 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2020. Basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa hapa na gazeti letu hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Okay, gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba huyu Sampong wape salamu, Kisinda afunguka awashusha presha Dar es Salaam Young African. Okay, yao ni wana Yanga hao. Naam, okay, hapa sema kwamba beki Simba wawa lazima nini za ndani. Gazeti la Mwanaspoti unapata kindani taarifa zaidi. Hapa nasema kwamba ustadhi akuziwa leo da ustadhi kuzikwa leo Dar es Salaam. Okay, huyo ni mdogo wa Maalim aliyofunga, na huyo ni mdogo wa Maalim huyo afunguka kilichotokea hadi kifo chake. Na kindani zaidi utaipata taarifa humu mwa gazeti la Mwana Spoti. Hapa kwa chini inasema kwamba Zlatko afichua issue ya Karihonsi. Okay, hapa inasema kwamba Yanga Sports Club vs Mbeya City, hiyo game itapigwa ni siku ya Jumapili Septemba tarehe 13, ambao itapigwa saa 10 kamili jioni. Ligi Kuu Bara Jumamosi Septemba tarehe 12 ni Mtibwa Sugar vs Simba Sport Club, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, hapa nasema kwamba Boko hadi mseme po. Okay, mambo ya michezo na burudani hayo. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwana Sport upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Havertz huyo Malhezi Lapotezi wakutwa na corona. Okay, naam, hapa nasema kwamba ndo hivyo Abramovich hawauzi Tottenham mchezaji. Huyo ni Abramovich asema hawauzi Tottenham mchezaji. Okay, naam, mambo mazito hayo. Naam, tuachane na gazeti la Mwana Sport hilo, twende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya leo kabisa ya Jumanne asubuhi na mapema mubashara unapata hapa hapa magazeti Ngosha TV na kupa hivi hizi kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata haya magazeti mubashara asubuhi na mapema. Hapa nasema kwamba gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu katika kurasa zake za mbele na tujuza kwamba JPM afunika Mwanza, asema atahakikisha wananchi wanatengeneza fedha na kuwa na utajiri wa kutosha. Taarifa yote utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, hapa nasema kwamba madhara ufungaji tumbo baada ya uzazi yaelezwa. Kiundani kabisa huyo ni Ruru Diva anasema madhara ya ufungaji tumbo baada ya uzazi yaelezwa. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 4. Mfanyabiashara mbaroni kwa madai ya kuchoma moto basi lake. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 7. Profesa Lipumba ataja vipaumbele vyake ni vipi? Vipao vya Profesa Lipumba huyo, taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 2. Okay, tukigeuza nyuma gazeti la Tanzania upande wa michezo na burudani, huku inatujuza kwamba Ruru Diva Bere 9 wapata ajali, nayo taarifa utaipata katika ukurasa wa 21. Okay, hapa nasema kwamba Simba hakuna kurara. Simba hakuna kurara, kikosi Simba ichapo kikipasha. Okay, ustazi hatunaye, wadau wa ndondi wa mlilia. Ustazi hatuko naye, wadau wa ndondi wa mlilia. Mungu ailaze mara pema roho yake peponi. Okay, hapa gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Majaliwa ataka kura zisipigwe kishabiki. JPM ajipanga kuikabili Tanzania kwa kasi kubwa.
Okay, habari picha yapo tukimwona JPM siku ya jana alipokuwa katika viwanja vya CCM Kirumba kule jijini Mwanza, na watu walifurika na kumpokea vilivyo vyema. Sekta binafsi kuboreshwa kupaisha uchumi nchini. Okay, sekta zipi hizo za binafsi kuboreshwa? Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Wafanyabiashara EAC wasifu Tanzania vita dhidi ya corona. Tugeuza nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba sare ya muibua kocha Yanga. Okay, Simba yapeleka pressure Yanga, Simba yapeleka pressure Dar es Salaam Young African. Okay, tuache hilo gazeti, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba tukianza na upande wa habari, Kubenea kotini akidaiwa kukutwa na dola shilingi za Kenya. Okay, hapa nasema kwamba kwa jarada maalum simulizi ya Rehema anayejifunza kusoma ukubwani. Okay, naam. Gazeti la Mwananchi kurasa za mbele bado tuko nalo linatujuza kwamba Kafu yaja na ajenda 11. Profesa Lipumba azindua kampeni na Irani Mtwara, ahidi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, katiba mpya akishinda urais. Okay, naam. Ndoto ya Magufuli Mwanza mpya. Okay, Chadema ya muunga mkono Maalim Seif. Naam, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, naam. Tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba wadau wa netball wa mzika ana Kibira. Aha, okay. Naam, Yanga bado Simba Sports Club ijiangalie. Au ni watani wa jadi au katika kutambiana huku ligi kuu kabisa Tanzania ikiwa imeshaanza tarehe 6, ilikuwa imeshaanza hapo kulindima na mechi zinaanza kupigwa kama kawaida. Gazeti la Majira tukiangalia kurasa zake za mbele kabisa, gazeti huru la kila siku inatujuza kwamba Raz Dr. Mwinyi Magufuli wana 95% ya kula uzini huko. Okay, tutajenga sekta binafsi kwa manufaa kwa taifa. Taarifa utaipata katika ukurasa 11. Kubenea matatani adaiwa kukatisha fedha. Kubenea matatani adaiwa kukatisha fedha. Okay, ni kampeni za ahadi tele mkoani Mwanza. Magufuli kufanya kitovu cha biashara ukanda wa Ziwa aliyoujenga milima waondolewa wasiwasi, wavuvi kupata mapato kwa haraka. Okay, waliojenga huko milimani waondolewa wasiwasi na wavuvi pia kupata mapato kwa haraka. Okay, hizo ni kampeni za ahadi tele mkoani Mwanza. Hapa nasema kwamba Kafu yazindua kampeni Mtwara kwa hoja ya gesi na korosho. Okay, gazeti la Majira ili kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba makocha Simba Sports Club na Dar es Salaam Young African wafunguka, waweka mikakati imara, yajayo yanafurahisha. Naam, inapendeza. KMC waitenda Mbeya City, Kagera yashindwa kutamba. Okay, napendeza. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Kafulila aanika hoja mufrisi za Tundu Lissu. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 3. Magufuli atikisa akiahidi maji zaidi na viwanda. Okay, habari picha yapo. Rais John Pombe Magufuli akiwa kule jijini Mwanza. Gazeti la Jiji tunalo hapa kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba Magufuli na mapinduzi ya Vietnam, hitaji la elimu biashara kwa Lissu. Okay, Majaliwa serikali na fedha za kutosha. Majaliwa asema kwamba serikali ina fedha za kutosha. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, Magufuli sijawahi kuona, lazima wataisoma namba. Habari picha yapo. Rais Dr. John Pombe Magufuli anasema hajawahi kuona, lazima wataisoma namba, akiwa jijini Mwanza katika ziara yake ya kuomba ridhaa kura huko mkoani huko kanda ya Ziwa. Okay, sababu Karionsi kukaa benchi. Hili ni gazeti la Jiji kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Ligi kuu bara KMC walimpiga bao 4 Mbeya City kwa 0. Kagera nao walipigwa goli 1 na JKT Tanzania. Okay, ustazi aacha alama mchezo wa ngumi. Okay, naam. Hapa tunamwona Seka wa Dar es Salaam Young African, wanasema sababu ya Karionsi kukaa benchi. Okay, ni ipi? Ukizama ndani utapata hiyo taarifa. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba sayansi, teknolojia, ubunifu kuwekwa mkazo. Yasema uchumi wa kidigitali hauepukiki katika kuchochea maendeleo, itaendeleza na kuboresha ahadi kumbi za ubunifu na atamamizi, yani hiyo nuko battles, na atamanizi hiyo mambo ya innovation hub na inokobasi. Okay, naam. Karibu uwekezaji katika maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu, hususan tafiti zinazochochea ugunduzi, kujenga mfumo shirikishi na endelevu wa ubunifu, National Innovation System yo kwa kusimamia kila hatua ya ubunifu. Hiyo ni sayansi, teknolojia, ubunifu kuwekewa mkazo. Okay, hiyo tunanukuu. Naam, Mwanza wamheshimisha Magufuli. Okay, habari picha hii hapo. Naam, gazeti la Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba shirikisha la soka Misri waanza msako wa mataji yaliyoibiwa. Okay, naam, inapendeza. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Chalinze asema wanaendelea vizuri. Naam, inapendeza. System yafutilia matibabu ya wasanii waliopata ajali. Okay. Naam. Twende gazeti la The Echo. The Echo kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Farmer MP Kubenea to be impeached over two country. Two counts. Cheap seats give Alliance a much needed passenger bouncing. Okay, hapa nasema kwamba JPM we are well organized to bring more changes. Okay, now the news you can get on the page 2. New microfinance law to become effective this November. Okay, landslide in eastern Uganda kills at least one. Okay, now when we turn it back, the Echo in sports side, he said that Donny van de Beek turned down Spurs to sign for Manchester United. John Bocco Sarpong goals match in VPL kick on. Okay, hiyo ni The Echo. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe basi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata magazeti ya asubuhi na mapema mubashara, ikiambatana kabisa na taarifa zetu za hapa hapa, ikiwepo VOA, DW na taarifa za habari iwe za michezo na kiburudani na kisiasa. Taarifa zote utazipata hapa hapa Ngosha TV. Na ndugu mpenzi mtazamaji, nakutakia Jumanne njema iliyo tulivu na asubuhi iliyo tulivu kabisa. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.